Nawauliza wote ambao wako na sera ya kuuza wakuje kiwanja ni wazi, soko ni wazi, wewe kuja sema yako, mwingine aseme yake. Hawa wananchi ni werevu sana, wataweza kuchagua sera gani inawapeleka mbele. Jambo la mwisho ningependa kusema hapa ni kwamba mimi na rafiki yangu rais tulianzisha hii awamu mpya ya siasa bila ukabila, siasa ya kupanga transformation ya taifa na siasa ya amani. Na mimi nataka niwahakikishie, hata wakati rais anaenda kustaafu mwaka ujao, hiyo foundation ya siasa ya amani, siasa ya kuunganisha Wakenya, siasa ya kupanga mambo ya maendeleo, hiyo siasa itaenda mbele. And I want to guarantee that we were the architects of the new foundation of peaceful politics in our nation, politics focused on an agenda and on a program, and politics based on the unity of the nation. That foundation, because we build it together with His Excellency the President, that foundation, I want to confirm that those of us who will not be retiring with His Excellency the President, we are going to make sure that that foundation is firm, and we are going to build on it, and we are going to guarantee that it will go forward. Tumekubaliana? Watu wengi wanajaribu kutupeleka mahali ya kuongelea mambo madogo. Nimepata mawaidha mengi. Mumesikia juzi nimepatiwa mawaidha na watu marafiki zangu. Nimepatiwa mawaidha hata watu ambao sio marafiki zangu pia wananisaidia na mawaidha. Wanajaribu kumwambia sijui ujiuzulu, sijui ufanye namna gani, kwa sababu iko matatizo mingi kwa serikali. Mimi nashangaa hawa watu wote wananipatia mawaidha, wengine si marafiki zangu wananipatia mawaidha, wengine marafiki zangu, pengine hawa wako na sababu ya kunipatia mawaidha ya kama iko shida serikalini, sijui ujiuzulu, sijui ufanye namna gani. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, siku yenye niliamua kutafuta uongozi, nilijua ya kwamba kwa uongozi kuna matatizo na kuna shida ya kutatua ya wananchi na mambo mengine. Na nilijua pia wakati unatafuta suluhu ama kutatua matatizo ya mwananchi, wewe kama kiongozi pia unaweza kupata matatizo. Na mimi nataka niwaambie, itakuwa ni jambo ya uoga na aibu kubwa kama mimi nitatoroka kwa sababu ya changamoto ama matatizo yaliyoko, na ilihali mimi nimechaguliwa ili nitatue matatizo ya wananchi. Sasa itawezekanaje mimi nitoroke? Itakuwa ni usaliti mkubwa kwa wale watu waliamka mapema wakaenda wakanipigia kura pamoja na rais, kama nitatoroka ati kwa sababu kuna changamoto ama kuna shida ya kisiasa. Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream, mimi nilichaguliwa kutatua matatizo ya wananchi. Na mimi nataka niwaambie hivi, ndio tuelewane vizuri. Vile mimi nimesema, kujaribu eti kukwepa na kukimbia na kutoroka ati kwa sababu kuna changamoto kubwa katika serikali, nitakuwa ninawasaliti wale wengi mamilioni walioamka mapema wakanipigia kura na rais ili kutatua matatizo yao. Kama mimi ninakimbia matatizo yangu, mimi nitatatua matatizo ya wananchi.